Okay, nakukaribisha kwa mara nyingine tena hapa katika kurasa za mwisho ili uweze kufahamu yaliyochomoza katika taarifa tofauti tofauti za kimichezo. Tupo tunamzungumzia Lastech kabla ya matangazo haya kuenda, kabla ya kwenda kwenye matangazo. Lastech Jabiri ni kwamba alifanya story, mbali na story hii ni kama complimentary. Unajua mtu akifanya vizuri, mbali na story za michezo pia Lastech aliandika story moja kwetu sisi waandishi tunasema hard news ya masuala ya ni kodi kwa ujumla, umeona hasa katika eneo lile la Kariakoo pale naruhusu
Wanaita mkoa wa Kariakoo, mkoa wa kikodi wa Kariakoo.
Wa kikodi ya.
wa machinga. Na kweli bwana, sijui kama ndio hiyo imeweza kuzaa mfumo mpya ambao wajasiriamali sasa hivi wanatambulika, ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli juzi kati hapa alizindua vitambulisho maalum. Sijui, sijajua kama ni ina link na hiyo story, lakini ukiangalia ni kwamba imekwenda kama vile zinafanana, kwa sababu aligusia wa machinga. Mimi simuelezee, si yupo Lastech. Lastech tunakupa dakika mbili tu, dakika 1.5 uzungumzie hiyo issue.
Ndio. Okay, kimsingi niliandika story ya hard news ya inayohusu kodi. Kama unavyojua mimi sio mwandishi wa michezo tu, pia ni mwandishi wa habari za kodi kwa sababu nimepata mafunzo hayo ya masuala ya kodi. Kwa hiyo niliandika habari ambayo ilikuwa inahusu kodi na nikaenda haswa kwenye eneo la Kariakoo ambapo serikali inakusanya mapato mengi sana kutoka kwenye eneo hilo kwa sababu ndo hub ambayo inahudumia hizi nchi za Afrika Mashariki kwenye masuala mazima ya biashara ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo nilifika pale nikafanya uchunguzi kwa takribani miezi 6 na kugundua kwamba kuna wafanyabiashara ambao baadhi wasio waaminifu ambao wamekuwa wakiibia serikali fedha nyingi. Kwanza kwa kutumia mashine za EFDs. Kama unafahamu serikali iliintroduce mwaka 2014 15 mashine za EFD ambazo ni mashine maalum za kielektroniki za kusanya mapato. Hasa nilichogundua ni kwamba walikuwa na mbinu mbalimbali za kuibia serikali. Anaweza akaja akakuandikia risiti, lakini maelezo yaliyopo kwenye risiti hayaendani na uhalisia wa thamani ya ile fedha uliotoa.
Na hilo ulichonunua.
Lakini pia niligundua kwamba kuna baadhi ya wateja ambao wanakaa pamoja na mfanyabiashara, wanaangalia jinsi gani wanaweza kuidanganya serikali. Wanaandika risiti ndogo yenye thamani ndogo, lakini pesa inayotumika hapo juu ni kubwa. Lakini pia niligundua kwamba kulikuwa kuna ambao wanasafirisha mizigo, labda anatumia risiti moja kusafirisha mzigo from point A kwenda point B. Alafu anarudi tena hiyo hiyo risiti inaweza kusafirisha mizigo ya hata milioni 20, lakini risiti ni ya milioni 1. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali ilikuwa inapigwa. Sikuishia hapo, kulikuwa kuna shughuli ya wafanyabiashara wengine ambao pia wasio waaminifu ambao baada ya Mheshimiwa Rais kuruhusu wafanyabiashara wadogo dogo, yani mamachinga wafanye kazi kwenye maeneo mbalimbali ya miji hapa, waliishia kuwatumia sasa wafanyabiashara wadogo, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo kidogo hawakuwa kwenye mifumo rasmi ya mamlaka ya mapato ya kukusanya kodi. Kwa hiyo walikuwa wanawatumia hao kufanya biashara zao, kwa sababu hawalipi kodi nani inavyotakiwa, wanalipa ushuru. Kwa kuwa wanalipa ushuru, basi wale wanawatumia ili kwenda kuuza bidhaa zao, alafu wanapata faida kubwa. Kwa hiyo unakuta biashara ambayo inafanyika kwenye maduka yao wafanyabiashara sio kubwa. Kwa hiyo na mapato ya serikali nayo yanakuwa sio makubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama hivyo unavyoona serikali kupitia TRA, kupitia mamlaka ya PCCB, mamlaka TAKUKURU, waliweza kufanya uchunguzi kule, wakakamata baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaibia serikali, wengine raia wa nje, China, Malawi, na mwishowe tunaona sasa hivi hali inaenda vizuri.
Okay, sawa, asante.
Nikuulize swali kidogo kwenye hiyo makala.
Ngoja tutazungumza. Kuna mwenzetu ambaye yuko mtaani anafuatilia magazeti ya leo na jinsi ambavyo Crispin Hauli, kama unanisikia huko uliko, kumeamkaje?
Vya hapa Buguruni, maeneo ya Buguruni Chama karibu na sokoni, na nipo katika kijiwe cha magazeti maarufu kabisa, kijiwe cha Mwarabu, ambapo nimekuta baadhi ya mashabiki wakinunua magazeti kama unavyoona, lakini pia wengine wakijaribu kuangalia vichwa vya habari vimeandika nini. Na kubwa ambalo nataka niwaulize ni kuhusiana na kile ambacho Kimezungumzwa katika wiki hii yote kuhusiana na masuala ya usajili, lakini pia kuelekea mechi zinazopigwa baadaye za kimataifa zinazohusu klabu za Simba na Mtibwa ambao wako ugenini kule Uganda, lakini pia Simba akiwa kule Zambia. Pengine wao watazungumza kuhusiana na nafasi ya vichwa vya habari hasa kurasa za mwisho za michezo kuhusiana na kile ambacho wamekiona kimepewa nafasi juu ya hivi vitu viwili, usajili, lakini pia masuala ya Simba na Mtibwa katika mechi zao za kimataifa za vilabu barani Afrika. Ndugu yangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Mlimila Mabuga.
Tumeona umenunua gazeti hapa. Pengine kitu gani ambacho kimekuvutia katika gazeti hili ambacho ulikuwa unaona sasa hichi lazima ukione kwenye gazeti ukisome?
Kwanza mimi hapa ni mshabiki wa Yanga. Kilichonivutia ni kuhusu swala la usajili wa Boban kwenda Yanga na pia klabu ya Simba ambayo inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tumeona katika magazeti mengi yameandika usajili usajili, lakini swala la Mtibwa limekuwa lipewa kipaumbele. Hata gazeti ambalo umelishika hili sioni sehemu ambayo Mtibwa imetajwa, na kati leo nao inacheza kama inavyocheza Simba.
Mimi nadhani labda kutokana na kutokuwa na wapenzi wengi sana nchini Tanzania, nadhani hiyo imekuwa ni sababu mojawapo kubwa sana ya kutokufanya kwamba labda vyombo vya habari visitoe kipaumbele sana kwenye magazeti ya leo.
La Mwanaspoti linanunuliwa.
Pengine swala la Mtibwa, lakini ukiondoa usajili, tunaona usajili unagusa Simba Yanga, Simba Yanga. Unafikiri kwa nini watu wanakuwa waandiki vitu hivi vya timu zingine na ambazo nazo zinasajili?
Kwanza lazima uangalie kwanza Simba na Yanga ndio timu zenye mashabiki wengi sana hapa Tanzania. Sasa hao wanajaribu kufanya biashara kwamba lazima waandike habari zinazohusu Simba na Yanga ili angalau wafanye nini, wapate kuuza magazeti yao ya kila siku ya michezo.
Kabla sijaachana na wewe, pengine ubashiri wako ukoje mechi ya Simba, mechi ya Mtibwa? Mtibwa wako Uganda na KCCA, Simba wanacheza na Nkana kule Zambia.
Mimi kwa ujumla mimi nawapa nafasi kubwa sana Simba leo kutoka na ushindi, na pia Mtibwa anakuwa na mashaka mashaka nao sana kwa sababu hawana uzoefu na mashindano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, hayo ni maoni ya mmoja wa wasomaji wa magazeti. Unaona magazeti mbalimbali, vichwa tofauti tofauti vikiwa vimeandika hapo. Tunaona Yanga nyodo kila kona, masuala haya akizungumza swala zima la kocha wao. Yanga anacheza kesho na Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Tukija gazeti lingine nalo pia limeandika Boban apiga tizi dakika 120. Tayari ni matangazo hayo kwamba Boban amesajiliwa Yanga kama alivyosema shabiki aliyetoka hapa, lakini bado tunazungumza na wadau.
Crispin, unanisikia Crispin?
Pengine naam, Philip, nakusikia.
Nimeona mashabiki hapo, mashabiki hao mashabiki ambao wanafuatilia magazeti ya michezo hapo.
Nakusikia vizuri kabisa.
Na vipi swala la Boban?
Naam.
Manake Boban kwenda Yanga imekuwa kama ni gumzo na imeshtusha hasa wapenzi wa Yanga hapo. Huyo mpenzi wa Yanga ambaye ametoka hapo anamchukuliaje Boban? Ni mzee au bado? Maana hapa Jabiri anasema ligi ya Tanzania inachezwa na wazee.
Na kwa kweli Philip Cyprian wengi walikuwa wakizungumza swala hilo, wale wa Simba wakiwabeza Yanga kuhusiana na jina la Okwi kuitwa Muhenga, nao wamesema wamemsajili babu
Kwa hiyo Jabiri yuko sahihi.
hili.
Eh?
Ngoja tuzungumze na mwenyeji wetu hapa Mwarabu ambaye ndo yeye atazungumza.
Okay, Crispin nafikiri Crispin.
Umeendana na bajeti na hali ngumu iliyokuwa Yanga, sio kwa sababu kama ya Boban ni mtu mkubwa sana au ni mchezaji.
Okay, Crispin nafikiri utarejea tena Crispin, bado mambo hayajakaa sawa. Tutalizungumza hilo swala la usajili, pia tutaingia moja kwa moja. Kwanza tunamalizia na Lastech. Asante sana Lastech.
Yeah.
Na tutakuja kumalizia hapo baadaye mwishoni kuhusiana na tuzo yako hiyo. Tuje katika mada zetu leo. Unasema ni usajili?
Boban ni usajili mzuri kwa Yanga. Na mimi kila siku naendelea kusisitiza kwamba mpira wa Tanzania unachezwa na watu waliozidi umri. Kwa sababu 30 hadi 35.
Miaka 30
Wachezaji wengi, mimi hadi Musa Hassan Mgosi namwambia rudi utaenda kufunga magoli 10 15 kwenye ligi kuu
Cheers.
ya Tanzania.
ya Tanzania.
Sasa hiyo ligi ni ligi ama ni
Na sasa ndio maana nilisema hata siku ile kama wanakumbuka kipindi chetu kabla kilichopita kwamba kama leo umemuona kocha mzungu wa Simba kaangalia ligi kuu yote ya Tanzania kasema anataka namba 2 afu kaletwa kutoka nje. Hatuna shida hapo nyinyi waandishi.
Lakini ngoja kwanza Jabiri, katika
Yaani mpira wetu hauna swala la umri. Na nafikiri labda ni aina ya mazoezi labda au ya ligi yetu nzima ilivyo.
Yaani ile kukosa ushindani, kukosa kujituma kwa watu. Ndio maana unaweza kukuta
Wewe unadhani ligi yetu haina ushindani?
haina ushindani. Mimi naamini hivyo na naendelea kung'ang'ania na nafikiri hilo ndio linatuangusha sisi kama nchi hata kwenye nani.
Philip, labda mimi nikirudi kwenye hoja ya Jabiri ya umri. Katika Google ukiangalia Haruna Moshi ana miaka 28, Yondani ana miaka 34. Ndio.
Ukigugo. Sasa kama ana miaka 28 basi bado mchezaji
Wiki
Bado mchezaji, kwa hiyo
kijana kabisa.
bado mdogo.
kwa sababu kama Yondani ana 34, yeye ana 28, bado anaweza kucheza, lakini kwa Google nimesema.
Na Yondani ana miaka mingine kama yani Yondani ukiachana kama asipopata majeruhi yoyote makubwa, ana miaka mingine kama 11 hivi
Na tumezoeaga wachezaji wetu wana
Ila unaweza kuangalia, unajua kwenye mpira mchezaji anacheza kwenye nafasi gani.
ya kucheza.
Unaona? Ndio maana unaonaga hata goalkeeper anaweza kuwa na miaka 40 anadaka tu. Lakini huwezi kuwa na striker namba 9 huko miaka 40, lazima kasi ipungue sana. Movement zake ni ndogo sana.
Ronaldo ana umri gani
Kwa hiyo
Ronaldo 33.
sasa? 35.
33.
Lasteki unachosema wewe ni cha kweli kabisa kwamba mtu anaweza kuamua kuacha mpira au kustaafu mpira au mkasema huyu atashindwa kwa sababu ya ligi mnavyoiona inavyochezwa. Sasa wewe unavyoiona ligi yetu hiyo uwanjani ina kasi hata kama unacheza namba 10.
Afu ligi yetu sio umri tu, unajua Jabir, sio umri tu. Ukiangalia mtu yoyote anaweza kwenda kucheza ligi. Tunaona wasanii wanaenda kucheza, anatoka kwenye shughuli zake, anaingia uwanjani, anaanza first 11.
Sijui labda wakina Sani ambao wameanza
Hasani nakwambia, hata mimi kesho kutwa mkinivalisha viatu na timba uwanjani nacheza. Na nitaweza kuonyesha kiwango kizuri pengine.
Wewe kipa.
Kuna wakati ilikuwa dirisha dogo au dirisha kubwa la usajili, tulizungumza mambo ya umri.
Umri.
Na nafikiri tulisema wazi kwamba pengine Yanga na Simba ndo zinazotufanya tuone wachezaji wetu wana umri mkubwa. Kwa mfano, mtu ameng'aa Mbeya City kama Ambokile, anapokuja huku ana miaka 24 anakuja Yanga. Lakini Yanga asipofanya vizuri akitoka Yanga anakwenda kucheza veterani tayari. Kwa hiyo akionyesha kiwango tena kule kurudi Yanga sasa, mbona alishakuwa veterani huyu anarudi tena huku. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo mimi naiona inatufanya tuone kwamba wachezaji wetu wanastaafu mapema sana.
Inatufanya tulale kwenye umri.
Kama Jerry Tegete leo unaweza ukasema ni veterani, lakini Jerry Tegete kwa
Na Hassan, labda nikuongezee nyingine.
Hajafika 30.
umri wake ana uwezo wa kucheza mpira vizuri tu.
Yeah.
Lakini kwa sababu alikuwa Yanga ameshindwa, akaenda
Alishacheza Yanga.
Mzee
Majimaji, si Toto Africa, inaonekana umri wake
Ndanda.
Sasa hivi Kondanda.
umeenda.
Yuko Kagera.
Inaonekana veterani.
Yuko Kagera.
Kagera.
Lakini pia matumizi ya wachezaji kwa muda mrefu.
Na jana alifunga.
Mfano kama ukiangalia kina Tegete hawa walikuwa wametumika kwa kiasi kikubwa, matokeo yake waliposhuka kidogo kwenye kiwango wakaonekana ni maveteran.
Maveterani.
Akina Ngasa pia.
Kwa hiyo utakuta mchezaji anatumiwa kwa muda mrefu hadi watu wanamzoea. Kwa hiyo tunasahau kwamba kuangalia
Yaani kwenye ligi ya Tanzania hata kama mchezaji anatumika vizuri, hivi ligi ya Tanzania leo kuna timu yote inaweza kwa siku na training masaa 6 au 7. Yaani kwa siku moja labda asubuhi 3 hours training, jioni training 3 hours. Kwa hiyo sisi kama anavyosema Sani tuna mentality ile tu kwamba ukishacheza Simba kidogo na Yanga kidogo ukaondoka ukapotea potea, ukirudi tena tunasema huyo ni mzee.
Lakini pia wachezaji shughuli zao tu za nje ya uwanja, baadhi yao wanazeeka mapema. Kuna mchezaji leo hii unakuta na miaka 24, lakini ukiangalia kiwango chake hajapita kwa Simba na Yanga, lakini unaona huyu mchezaji kama vile kashazeeka. Lakini kutokana na maisha yake ya nje ya uwanja. Angalia leo Shaban Nditi, I think ndo mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi ligi kuu. Lakini angalia kiwango chake, angalia jinsi alivyojiweka, unaweza ukafikiri labda mchezaji
Sio kiwango chake bado mpaka sasa hivi. Hata akija kocha mzungu msipomwambia yule mzee atasema huyu ndo namba 6 bora kwenye ligi
ana timu yake kwenye michuano ya kimataifa.
Ana miaka mingapi sasa hivi Shaban Nditi?
kuu ya Tanzania.
Shabani ni mkubwa.
Shaban Nditi ana miaka karibia 36.
36 inafika.
38.
30.
36 nafikiri.
38.
George Kavila.
38.
George Kavila.
Kavila naye.
Joel Kavila ndo mwenyewe
Ndo ana miaka 38. Ndo mkubwa zaidi.
Kavila ndio 38, yeah.
Hizo ni umri za kwenye Google, si ndio?
Ndo mkubwa wa Kagera.
Hizo ndo umri zilizopo TFF pale kwenye
Hiyo umri wake bwana.
Kuna umri wa aina tatu, kuna umri wa kuzaliwa kwako halisi, kuna umri wa passport na umri wa kazi.
TMS.
Kwa hiyo
Mimi nasema hivi, unajua nilikuwa namwambia mdogo wangu Alikamwe juzi kwamba kuna wakati ambao unatamani uwe mdogo. Yaani urudishe umri wako chini. Sawa. Lakini kuna wakati inafika utatamani tu mwenyewe kwamba bwana mimi utaje miaka yako, bwana mimi miaka yangu hii. Itafika tu huko. Kwa sababu kuna mchezaji mmoja alivyoingia Tanzania alikuwa na miaka 23. Baada ya miaka karibu 7 akawa na miaka 23. Alafu tukaendelea kuhesabu kutoka hapo kwenda mbele. Yaani hiyo ndio shida tulionayo. Kwa hiyo umri wa Google, mimi nakwambia hivi. Nimeanza kuandika wakati Haruna Moshi. Ni Haruna Moshi.
anasoma. Yeah.
Makongo.
Anacheza timu moja inaitwa, ilikuwa Makumbusho pale. Kwenye ile tunaita Masafi, ilikuwa Sijui Masafi sijui whatever. Rangers Mwananyamala B namuona akiwa Yankee anacheza na mimi nikiwa Yankee. Yaani umri tuko almost sawa. Wakati huo yeye anacheza mpira mimi naandika.
Unaona miaka mingapi sasa hivi nani?
Kwa hiyo umezeeka sasa hivi.
Hiyo mimi nina miaka sijui 18 10 na ngapi.
Sasa hivi
Tumekwenda, yeye anakwenda anacheza, anapanda timu ya vijana Simba hivyo hivyo. Leo unakuja kuniambia yule ni mdogo kwangu. Tena mdogo na sijui miaka karibu 10 na mwacha. Jambo ambalo haliwezekani. Unajua? Lakini tukizungumzia labda wa passport, wa passport yawezekana nimemzidi sana na huo wa
inawezekana.
Sasa nyinyi kama
kwenye Google. Kwani kuna dhambi gani kusema mimi ni mkongwe kama alivyokuwa Madaraka Selemani? Mimi ni mzee lakini nauwasha vile vile mpaka vijana hawanifikii.
na mimi naomba niwaulize nyinyi sasa kama walii, tukiachana na mambo ya umri.
Kuna ubaya gani?
Kwa baada ya kufuatilia toka ligi imeanza wakati Boban anasajiliwa Africa Lion, mnazungumziaje kiwango chake?
Kwanza lazima tugundue kwamba tujiridhishe kwamba Boban ni mchezaji mwenye kipaji. Ukiachana na kipaji chake, hata kwa kipindi hiki Boban amekuwa anacheza sana vizuri. Yule nikazaliwa nacho kipaji. Mimi nimesoma naye Boban Makongo, ni mtu ambaye alikuwa anatupa burudani sana na mpaka sasa hivi anaendelea kutoa burudani. Kwa hiyo ukiacha maisha yake anayoishi, ukirudi katika maisha ya uchezaji, unaweza ukashangaa katika ligi hii inavyoendelea, Boban akafanya wonders kabisa.
Boban ni yule namba 21 kama
Naamini hicho kitu, na anaweza akafanya maajabu kabisa, tukasahau hata huo umri wake, tukazidi kumtaka katika ligi kama tunavyomtaka Kagere.
Asani, unasemaje? Mwezi Machi mkasema aende nani Afcon kama tumejaliwa inshallah.
No, mimi kwanza mimi nasema hata wadogo zao hao. Hii ni familia ya mpira. Yaani hawa inborn. Kuna unaona kina Idi Moshi, kina nani wale wote, kina Mrisho, wote hawa yani ni watu ambao ni watu wa mpira.
Moshi, Mrisho, Ali Moshi,
Na jamaa hajaisha, nimeangalia mechi za Africa Lion hajaisha. Alafu anacheza kwa sababu anacheza kwa kurelax. Hachezi kama vile anapambania namba, anapambania kitu gani. Ni mtu ambaye anajua kusema mimi naujua mpira, kwa nacheza kwa kurelax, nacheza kwa kiwango ambacho anajua anamfurahisha kocha wake. Ndio maana hata kocha wa Yanga alipomuona amepiga touch mbili tatu, akamwambia kiongozi kwamba bwana, huyu mchezaji huyu umemwona anavyocheza? Tukiwa naye Yanga huyu tutapiga vitu vingi, jamaa anaujua. Na sasa mbona huyu mzee kabisa? Mzee lakini anaweza. Kama ulimsikia vizuri mwenye Zahera, aliambiwa kwamba huyu mzee wa siku nyingi, akamwambia sijali uzee, huyu anaweza. Kuwa na wazee pia, kuwa na wazee pia kunasaidia.
Last take unasemaje kuhusu Haruna kuja
Haruna mimi sina mashaka naye. Mimi huwa naendaga kwenye viwanja vya Muhimbili pale mara kwa mara, huwa namshuhudia wakati ana timu, wakati hana timu. Nimekuwa nikiwaona na kina Idi Moshi pale na kina Akida Makunda, wachezaji kibao pale wanacheza. Lakini upande mwingine kuonekana kwa Boban pengine kutokana na hali ya timu haina wachezaji wanaomzunguka pale, viwango vyao sio viwango vya maana sana.
vya kawaida.
Kwa hiyo ni rahisi mchezaji mzuri anapoenda kwenye timu kama hiyo, ni rahisi mtu kuona kwamba huyu ndo ana make difference. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa African Lyon iko kwenye nafasi ya 18, ina pointi 14, imepoteza mechi 7, draw 5, imeshinda mechi 1. Kwa hiyo imeshinda mechi 2. Kwa hiyo unaweza kuona faida yake. Tukisema sasa tuangalie kwa namba, impact yake tunaweza kuiweka kwenye ushindi wa mechi 2 kati ya 14. Kwa hiyo pengine kocha ameona, Zahera ameona vitu vya tofauti, lakini bado
Makambo mpaka sasa hivi
Data nyingine za Boban amefunga magoli 4 na asisti 2 nafikiri zilizozaa magoli.
yeah.
Makambo hadi sasa hivi ana magoli mangapi mpaka mechi kabla mechi ya juzi? Baada ya mechi ya juzi.
Ana mabao 7 Makambo.
Makambo.
Mbona wafikia wale akina nani?
Kama
8, ana magoli 8, ana magoli 8.
Makama na magoli 8.
Boban akiwa
Ana
Na magoli
ana
magoli
8.
magoli?
8.
8.
Kama Boban akiwa fit na akapata nafasi Yanga kucheza pale nyuma ya Makambo, Makambo anaweza kufunga magoli 20.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu unaangalia
Boban playmaker.
Chance.
kama Boban kama playmaker anaweza akasumbua watu wengine hapa kwenye timu zingine.
Yeah.
Mfano mzuri mechi ya Azam alivyocheza, unaweza ukamuona. Anaweza akasumbua vile, akawasumbua vile Azam. Kwani kuna timu gani ambayo ina defensive midfielder nzuri kama Azam Tanzania? Timu gani niambie? Simba. Hata Simba hawaifikii Azam. Lakini kama Azam waliweza kushughulishwa pale, basi maana yake ni kwamba Boban anaweza akashughulisha wachezaji wote Tanzania na akamtengenezea Makambo kufunga magoli.
Sasa nafasi ya Boban ndio ya ajibu ama mwalimu ataweza kutumia wote?
Unajua kama huyu amesema kitu kimoja.
Mapenzi ya mwalimu.
Mimi anavyosema huyu, mimi siku moja nimeshai Simba na Yanga moja.
Okay, ngoja Jabiri, ngoja. Kiberenge, kama unanisikia, tupo katika mjadala ambao tunakusubiri wewe wa Boban kwenda Yanga. Mashabiki huko mtaani, inawezekana sisi tumejifungia huku tunazungumza lakini mtaani nao wanasemaje?
Naam, nipo maeneo ya Buguruni Chama hapa ambapo tulikuwa tukiangazia magazeti mbalimbali nini yameandika, lakini kubwa ilikuwa ni swala la usajili na mechi za kimataifa ambazo zinahusisha vilabu vya Simba na Mtibwa ambao wako ugenini. Mtibwa akiwa kule Uganda saa 10 wanacheza na KCCA wenyeji wao, lakini Simba akicheza na Nkana Red Devils kule Zambia Kitwe. Na mashabiki ambao niko nao hapa tunaweza kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho wanakiona juu ya usajili wa Boban kwenda Yanga Afrika. Pengine jina lako unaitwa nani na usajili wa Boban kwenda Yanga unafikiri utawanufaisha Yanga?
Boban ni mchezaji mzuri japokuwa watu wanamuona kama kaisha na kiwango, lakini najua ataisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa.
Ukimwangalia Boban aliyekuwa Simba, baadaye Boban wa Africa Lyon na Boban wa sasa anaenda Yanga, unafikiri atakuwa Boban wa aina gani labda?
Mimi naona kiwango chake katikati kiwango kilishuka, lakini kwa mtazamo wangu jinsi Boban mechi kali tatu za nyuma hapa mpaka tumecheza na Yanga, hii mechi ya mwisho aliocheza na Yanga nilivyoiangalia, anaweza kaisaidia kwa kiasi kikubwa kutokana ana uwezo mkubwa kiasi kwamba uwezo wake umerudi ule ule wa mara ya kwanza.
Kwa hiyo tutegemee Boban atafanya maajabu katika ligi hii.
Atafanya vizuri na atampa nguvu hata Makambo kufanya vizuri vile vile.
Yes.
Mashabiki hao wakizungumza kuhusiana na usajili wa Boban. Mwarabu, sogea kidogo tuzungumze na wewe. Wewe ndo mwenyeji wetu katika eneo hili ambapo tunaona vichwa vya habari mbalimbali. Boban apiga tizi
Imekuwa ndivyo hivyo, lakini inaonekana kama mawazo yetu sisi
Bana nyinyi watu ambao mnatoka kwenye magazeti, kampeni zawadi Mwarabu bwana. Mbona meza kubwa sana kama mkeka.
Keka.
Pale nafikiri hamna gazeti linakosekana pale.
Okay. Okay, Jabiri, okay. Okay, tumalizie
Eh? Unanunua.
Lakini sababu wenzetu upande wa pili kidogo hali ngumu, wameamua tu angalau wasajili tu, lakini mimi usajili si ukubali.
na Crispin. Crispin, hem niambie Crispin.
Naam. Habari ya huko?
Bado tupo tunasubiri hizo hoja za Boban.
Halo. Niko na mwenyeji hapa Mwarabu, yeye atatuambia usajili wa Boban kwenda Yanga, pengine Yanga watanufaika, wamelamba dume.
Huyo Mwarabu mweusi huyo.
Hawakulamba dume, yani kwamba hali iliyokuwa tight ile ndio wamesema mradi wajazie jazie tu, lakini hawakulamba dume.
Na
Mfano kama mtu kama Boban leo ukimleta katika Simba, naona hata katika reserve atakuwa hayupo. Kwa sababu wenzetu hali yao ndio hivyo tena, uchumi ushakuwa umeyumba, ndio wameona wajazie jazie, lakini yote hii magazeti si Boban acheza dakika 120 ni maneno tu, yani kutaka kujifariji tu, lakini usajili wa Boban Yanga au utawasaidia chochote. Bora hata Edward Banka alikuwa anawasaidia, sio Boban.
unamsikia shabiki anasema bora wangemsajili hata Mohamed Banka kuliko Boban kutokana na uwezo ambao anauona yeye kwa
Mwarabu kumbe anauza magazeti huko ana timu eh.
Sasa
wachezaji hawa. Pengine shabiki mwingine, huyu ni shabiki wa Yanga. Jina lako nani?
Crispin.
Naam.
Mwarabu kumbe anauza magazeti wakati huo ni mshabiki wa Simba au ni mshabiki wa timu gani?
Nakupata vizuri.
Mwarabu mweusi.
Kwa Mwarabu yeye ni mshabiki wa klabu ya Simba ndio?
Bwana, mimi ni mtoto wa mjini, nimezaliwa Dar es Salaam, siwezi kwa upande wa pili mabondeni. Mimi ni mshabiki wa Simba. Simba ndio timu yenyewe, ndio timu kubwa kwa Tanzania na mnaona mafanikio yake haya. Wenzetu wamekaa miaka 5 lakini usikia, lakini leo Tanzania huko Zambia inasisimka kwamba Simba ameingia, tofauti na hawa. Mimi lazima niwe Simba, ni mtoto wa mjini bwana.
Crispin, vipi kuhusiana na hiyo habari ya Boban inamsaidia katika kuuza magazeti yake leo hii?
Tumemsikia anasema yeye ni Simba mtoto wa mjini. Naam.
Boban hapo watu wameandika, ukiondoa na habari ya Simba Zambia, Boban hiyo watu wamenunua magazeti toka asubuhi.
Walikuwa watu wengi kweli kweli. Pengine yeye mwenyewe atatuthibitishia kwamba hichi kichwa cha habari kimevutia watu wengi kununua magazeti ya kwenda kumsoma Boban.
Leo nimeuza sana magazeti hapa. Watu washabiki wa Yanga kila wakiona Boban walitegemea kama yule alikuwa Simba, lakini Boban sasa hivi kashakuwa babu, sio Boban yule alikuwa anakimbiza Simba. Sasa Yanga wakiona ile picha ya Boban wanajua Boban yule alikuwa Simba. Ila sisi tutaombea dua tu afanye vizuri, lakini Boban ashazeeka bwana. Itakiwa atafute damu changa ili wasaidie Yanga yani.
Sababu pale kuna Tambwe mzee, kuna nani yule, huyu nani huyu wa Zimbabwe naye mtu mzima. Kwa hiyo unakuta wao wangetakiwa sajili watoto wadogo, labda wangetuomba hata sisi tungempa Mo Ibrahim au tungempa Mandemla, ndio ingekuwa inawasaidia Yanga kufuatana na hali yao ilivyokuwa ngumu.
Kamusoko.
Ila kwa sababu hizi timu wanashindwa kuomba na misaada ilikuwa kibla, lakini Yanga wangekuja kwetu, sisi tungewapa hata wachezaji watatu wanne wangewasaidia. Tungewapa hata Solemba kidogo angewasaidia, Solamba yule, Adam Salamba angewasaidia kidogo. Lakini kwa Boban bado wameongeza matatizo, sababu huyu ni mtu mkubwa, hawezi akacheza 120 au dakika 90 kwa mchaka mchaka. Huyu ni mchezaji dakika 10 20. Ila sisi tutawajulisha tutapokutana nao raundi ya pili Boban kama atacheza mpira au acheze mpira na Simba. Sababu
Okay, Crispin huyo Simba sasa Mpemba. Tunataka tu upande wa Yanga nao wanasemaje? Huyu pembeni yako hapo kuna mshabiki wa Yanga. Tunataka ukikaa vizuri utupe nini ambacho anachozungumza mshabiki wa Yanga kuhusiana na Boban. Crispin, hebu niambie mshabiki wa Yanga anasemaje kuhusiana na Boban hapo?
Yeye kwa kweli ameamua kurejea hapa baada ya kumsikia mwenzio wa Simba akizungumza. Pengine wewe kama shabiki wa Yanga, usajili wa Boban unauzungumzaje pale Yanga? Yanga wamelamba dume.
Sisi tumelamba dume, huyu anaongelea tu Simba na Uyanga, lakini sisi kwa mtazamo wetu Yanga tumelamba dume. Boban bado yupo kwenye perform nzuri, na isipokuwa tu atakuja kutuongezea performance mbele kule na Alisia Makambo, na huyu anaongezea mambo mengine tu ya kusema ushabiki ushabiki, lakini Boban sisi tunajua yupo katika perform nzuri na tumelamba dume, na watamuona atapoanza ligi kipindi cha upande wa pili utapoanza watamuona Boban mambo yake anavyofanya.
Watu wamekuwa na wasiwasi na umri wa Boban, pengine wewe alikutisha shaka ili kwenda kupambana vijana.
Kuhusu umri, hata Simba nikisema nichambue, labda nusu ya timu Simba ni wakubwa kuliko hata Yanga, kuliko hata huyo Boban. Kuna John Bocco mzee, Erasto Nyoni mzee, au vipi? Yule walisia nani Kagere mzee, ukija huku yule nani ya mgonjwa aloenda kutibiwa Afrika Kusini yule alotoka Azam, Kapombe mzee. Kuhusu wazee, yani timu nzima Simba ni wazee. Sisi tuna vijana wapya wadogo wadogo, mwenyewe unajua Yanga sasa hivi na watoto wadogo. Kama wazee wapo tu kama kule kutia performance watoto wapate hamasa kufanya vizuri, lakini sisi Yanga kuhusu wazee, Simba ndo timu inaongoza kwa wazee. Na kusema Yanga hatuna shida.
Okay, hao ni mashabiki. Ukiwa tayari tutakuja tena.
Inaonekana pale tunajaa kwa sababu ya mwenyewe Mwarabu eh.
Mwarabu, unajua Mwarabu tatizo lake pale Simba, umeona? Alafu katandika magazeti mwenzao kama mkeka.
Ila Mwarabu licha ya kumtandika Boban anasema lakini biashara inaenda vizuri.
Kwa sababu watu wa Yanga kila wakija hapa wanaona Boban, wanajua Boban yule.
Philip, mimi niseme kitu kimoja kwamba magazeti yametenda haki sana kwenye usajili wa Boban.
Naam.
Ingawa kuna jambo aspect moja hawajaizungumza ambayo ndo fact ya matatizo mengi ya Boban anapokuwa uwanjani. Nidhamu. Unaona? Boban nidhamu ya mpira ya kucheza anayo, lakini ile nidhamu ya kawaida ya marefari na nini na nini huyo huwa ni tatizo. Na ni tatizo lake la muda mrefu sana.
Lakini katika kipindi alichocheza Africa Lyon hivi amepata hata kadi ya njano Bob.
Mimi ninachosema hivi, kuna kitu mimi ninachosema hivi,
Amepata akosi.
Kadi.
Ezekiel akiwepo hapa mara nyingi huwa anazungumza sana. Na nafikiri Boban anatuthibitishia. Ezekiel anazungumza sana. Anazungumziaga sana Ezekiel swala la psychologist kwenye timu kuwa nao.
Yeah.
Hebu tujiulize, Boban kulikuwa na mzungu Africa Lion kama kocha. Lakini Boban tunamuona anavaa captain. Hebu tujiulize, ni Boban gani ambaye sisi tulikuwa tunamzungumzia mpaka leo anakuja mwingine mzungu anampa captain kwenye timu?
Why?
Manake sisi tulikuwa tunamzungumzia Boban tofauti. Na kama anavyosema Ezekiel, labda kwa sababu vilabu vyetu vinakosa au psychologist ambao wanafanya kazi hizo. Na inawezekana Boban sisi tunavyomchukulia miaka nenda miaka rudi sio vile ambavyo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu na sisi tulishamweka kwenye mazingira hayo ya anavyosema Hasani, labda tunasema huyu mzee tu mzee. Kwa hiyo na hadi sasa hivi tunaamini yeye ni mzee. Sasa tunaweza tukazungumza labda yeye ni mtovu wa nidhamu, tukaendelea kuzungumza mtovu wa nidhamu. Lakini hiyo mechi hapo aloshinda 1-0, tumeona kafunga la faulo, yeye ndo kavao captain. Maana yeye ndo anaongoza wenzake uwanjani.
Na mechi zote anavaa.
Sasa alikuwaje anaongoza wenzake uwanjani? Kwa mimi tunaweza tukazungumza vitendo vyake vya zamani vya Haruna, lakini kwa sasa hivi mimi kama ninavyosema ni sio sahihi kumzungumza vitendo vyake vya zamani.
Ndio
Ni sahihi kumjenga, kumwambia kwamba unaweza na vilivyopita vimepita. Tunahitaji kukuona Haruna mpya
maana nasema magazeti yametenda haki, hayajagusa hiyo aspect yake ambayo mwanzo ilikuwa ndo kama, yani kwa sasa hivi ndio ingekuwa labda ingekuwa hoja ya msingi kwamba Wamesajili mtu wa namna hii, wamesajili mtu wa namna hii, lakini magazeti yamejikita kwenye usajili wake na uwezo wake wa uwanjani ambao ameuonyesha katika mechi alizocheza.
ya kuonyesha utovu ule fimbo ya kumchapia.
Champion wamemvalisha na jezi tayari. Champion. Wamemvalisha na jezi na Boban apiga tizi dakika 120 Yanga. Ndio yule ndio Mpemba nani yule Mpemba anasema kwamba 120 kitu gani?
Mwarabu anasema hiyo.
Mwarabu.
Mwarabu Dubai.
120 kitu gani?
Japo unajua hatujajiuliza kitu kimoja, Boban ametua, nani anaondoka?
Yanga walikuwa na nafasi.
Yanga alikuwa na nafasi.
Wanakujaza wote.
Nafasi ipo, lakini tunaona kuna wachezaji wa kigeni pale
Na
Ameondoka yule
wanasubiri
hata
nani?
benchi.
Kibombo, sijui nani Bomba,
Ameondoka
Ameondoka Muhilu,
hata pia
Emmanuel
Yusuf Muhilu.
hawajamsajili.
nani yule?
Manuel Martin.
Martin.
Na Yusuf
Martin.
Ameenda wapi Manuel Martin?
Muhilu amepelekwa kwa mkopo Ndanda.
Ruvu Shooting.
Love Shooting. Kwa mkopo au moja kwa moja?
Amemaliza.
Mkataba wake.
Lakini unaweza ukajiuliza, unajua kuna shida kidogo.
Muhilu kaenda Ndanda, eh?
Emmanuel Martin ndo alikuwa mshambuliaji ambaye tunasema tunamtegemea baada ya muda kuja kuchukua nafasi
Muhilu kaenda Ndanda.
Kaenda Ndanda.
ya Mistamba.
Muhilu sinasikia alikuwa sijui ndio mchezaji chipukizi wa Yanga wanamtegemea kipindi kile.
Alicheza na kwenye mashindano ya
Ina maana
Mwaka jana akacheza msimu uliopita.
kimataifa.
ameshuka kiwango kikubwa, si ndio?
Lakini unajua sio kushuka mwalimu.
Hapana, yani unajua philosophy ya Zahera. Yani na nimeshukuru nimesoma gazeti hili la Champ hili la Mwananchi la leo. Wamemnukuu Julio akimzungumzia Zahera. Akisema kwamba Zahera ni kweli kocha mpira na si kocha maneno. Maneno ya Julio. Zahera ni mtu ambaye nafikiri alikuja Tanzania akatumia muda mchache sana kusoma mazingira ya ligi yetu yote na mpira wetu yote nini anahitaji. Na ndio maana hata ukizisikilizaga places za Zahera zinakuwa places za kujenga. Ukizisikiliza zinakuwa za negative, lakini ukisema unataka maendeleo unaona ni zile presi mazungumzo ambayo ya kujenga.
Kwanza tukumbuke ndo kocha bora wa mwezi uliopita kwenye ligi kuu yetu na Makambo ndo mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo
Wote wawili wali deserve, no doubt.
yeah.
Lakini pia ndo kocha aliyomwaga chozi msimu huu mpaka sasa hivi. Ndio kocha aliyomwaga chozi.
Mimi jamani, Plastic alikuwa analia nini? Mimi unajua hadi leo sipati ile logic.
Kutoka kulia kocha, kulia kwa makocha sio wa kwanza yeye.
Sio kwa akulia kwa furaha.
Franz Beckenbauer kalia mwaka 90 wakati
Sasa akasema kwa msimu huu Tanzania.
Kwa msimu huu hamna kocha amelia. Hata msimu uliopita hamna kocha tulisikia amelia. Hata walofukuzwa kazi hatukusikia wakilia.
Ngoja Elastic. Kwani kulia kama wewe mwandishi unavyojua za michezo, kwani kulia zinakujaga kwenye nini? Kwa sababu kuna kulia ya huzuni.
Na furaha.
Yes. Yeah, okay, ni ya furaha.
Akufurahi, unaona mtu aliondoka pale anaojiwa na
Katika mazingira hayo, unajua ngoja tunazungumzia Yanga ambayo haikuwa na morali, wachezaji hawana mishahara, wameenda kwa kuungaunga. Ujue siku ile ya mechi habari za ambazo watu tulikuwa nazo, hata ile ule mlo wa Yanga ulikuwa wa shida. Kula mchana ilikuwa shida. Yaani watu wakashikana sasa, hivi tunahangaika chakula cha mchana wakati Yanga ina uongozi, Yanga ina watu, ina mashabiki, why?
Mechi ya Yanga na Prison.
Ndio maana pale kwenye nani alianza akasema kwamba hii Yanga ndio kweli Yanga yenye watu, Yanga yenye mashabiki wengi wanaopanga mstari kupokea wachezaji wao.
Na viongozi wanaogombea safari.
Lakini tunataka kunyimwa chakula hotelini kwa sababu eti kuna hela haijalipwa. Tunahofia mnaenda huko mnaweza mkatokea uwanjani mkaenda airport mkaondoka.
Yanga na Prison.
Yanga na Prison, lakini wachezaji hawakujali hiyo situation iliyokuwepo, wakaingia wakapambana wakashinda.
Wakashinda. Okay,
Kwa hiyo
Ila lakini
hapa gazeti la Champions wanaendelea na story ya Boban kwamba akataa jezi ya Buswita ndani ndani.
ilimtia nani kidogo.
Uko kwa habari zaidi utaifuata ndani. Boban jana alikataa kuitumia jezi namba 3 ambayo hupenda kuvaa akienda kwenye kila timu. Jezi hiyo inavaliwa na Pius Buswita ndani ya Yanga, na Boban tayari amekabidhiwa jezi yake na ameomba kuvaa namba 40 ambayo hivi sasa haivaliwi na mtu yoyote, na sivyo na sio namba 3 iliyozoeleka akivaa yeye Boban.
Walimuuliza ana maana gani? Inawezekana 40 ndio miaka yake.
Ehe, ndio mimi nikasema kwa nini 40?
sasa ni fitna sasa.
Tanzania.
Kwa nini?
Yaani unajua kwa watu ambao wamekaa na Boban, yani Boban ni mchezaji ambaye yeye hana shida.
Natania bana.
Yani kwenye maisha kawaida hivi, yani yeye hana, yani hana shida, yani hana complication.
Hana shida, hana shida. Hana.
Hata ukiwauliza wachezaji wa kina Musa Hassan Mgosi wanakuambia yeye tu kwamba hana shida, anaweza kukaa zake kimya. Swala la chakula bwana, saa 7 tunatoka chakula, akaja akala. Na yeye ni mchezaji, ni mmoja katika wachezaji ambao hata vijana ukizungumza, wakikaa nao vijana waliocheza Simba kipindi hiko nyuma wakati upo, yani yeye ndio mchezaji ambaye anahamasisha vijana wadogo wacheze, na anaweza kuta anafuatilia vitu vyao Hujapata nini tracksuit? Bana mtafutieni tracksuit. Hivyo. Kwa hiyo unaweza kuta tu yeye kaona okay, kuna namba ngapi ambayo haina iko ya 40, naombeni 40. Labda akataka tu Busita asijisikie vibaya kuchukua ile namba 3 yake, kwamba mwache abakie nayo. Ni mtu wa hivyo.
Mtu mwingine ambaye anavuta hisia za kuangaliwa ni Alikiba.
Labda tumuulize Mwene Nyangasa ambaye ni mshabiki wa Coastal Union na ni mwandishi.
Alikiba yeye akae kambini. Yeye akae kambini.
Tumuulize Mwene Nyangasa ambaye ni mshabiki wa Coastal Union.
Alikiba akae kambini.
Maanake akacheza mechi dakika 60 na Mbeya City.
60 na ngapi sijui.
Watu wanasema biashara tu, mambo ni biashara huko Coastal Union.
Akae kambini, juzi aliingia, kwa nini unaingia na Benz?
Mbona nimeona nyinyi waandishi mmemzungumzia kwamba aliperform vizuri au na nyinyi analysis zenu?
Alicheza vizuri.
Alicheza vizuri.
Alicheza vizuri, alicheza vizuri.
Alicheza vizuri.
Yaani
Yaani
Ndio hapo
hakutarajia.
unajua ile hali ya Alikiba ya wanamuziki haimzui yeye kucheza. Yule jamaa ni mchezaji mzuri na anajua mpira. Umenielewa? Na yuko pale Coastal Union.
Unamwona mwenye Coastal Union yake.
Kwetu Tanga bwana, hakuna mtu wa Tanga asiyeshabikia Coastal Union. Babangu mwenyewe kapiga piga mpira pale Coastal Union. Kwa hiyo nina kadamu fulani ka Coastal Union.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ile hali ya wanamuziki wa Alikiba haimzui kucheza. Alikiba anajua kucheza mpira na amecheza katika ile mechi vizuri. Lakini Coast ni wajanja. Kama kuna kipindi nishawahi kusema Coast walimchukua Alikiba. Coast ndio imetoka kwenye, ilishuka daraja imepanda. Kwa hiyo ilikuwa ni team famous. Sasa wanarudi kwa tutoke vipi, tunarudi kwenye ligi. Unajua ile nyimbo ya tutoke vipi? Kwa hiyo wametoka na Alikiba na umeona sasa hivi hakuna wiki itapita mtu asiache kuizungumzia Coast. Hapa katikati hivi nini wakaamua mpange katika game hiyo ya Mbeya City. Kwa hiyo wamempanga kila mtu sasa hivi, nani ambaye haizungumzii Coast na Alikiba?
Na nasikia huenda mechi ijayo kama atacheza Tanga watajaa washabiki wakiamini Alikiba atacheza.
Ndiyo atacheza. Na siku zote mashabiki wamekuwa wanaenda wakimfuata Alikiba wakiamini Alikiba atakuwepo.
Na watapata hela.
Kwa hiyo uoga unawaona kabisa wamenyongea ile wakimkuta jukwani, wanataka wamuone anacheza kwa sababu michuano ya kombe la Ramadhani umemwona alicheza timu ya Bin Slum. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza mpira. Kwa hiyo watu wanakuwa wana hamu ya kumuona, wana hamu ya kumtazama pamoja na wanamuziki wake, lakini watu wanataka waone mambo anayofanya.
Jamani tuje kwenye nani? Una cha kuongezea kidogo?
ngoja kwanza kuhusu Alikiba. Hapa ndo tunarudi kwa Jabiri kwamba ligi yetu is not a professional league.
Na amezungumza
Wanachokifanya Coastal Union kwa hali ya maisha ya Kitanzania na hali ya timu, biashara sio kitu kibaya, lakini wanasahau kwamba kufanya hivyo wanaua soka letu kwa kupanga wachezaji ambao hawafanyi mazoezi, wachezaji tu, mchezaji tu anajichezea. Ndio maana nikaambia hata mimi leo hii mkanichukua mkanipeleka pale African Lyon, mkaniweka pale katikati, na mimi pengine naweza nikaburuza buruza pale, lakini huwa mai mimi ni mwandishi, nitakuwa na kazi zangu za maandishi, afu naenda kucheza mechi narudi hivyo. Kitu cha Alikiba hapa hivi, hebu niwaulize kuna timu gani hata mmewahi kusikia kwamba wana mchezaji wao nje huko hivi, kazi yake ni mziki au kazi yake ni mchezaji show huko?
Nani?
hivi Manchester na Usain
Memphis Depay,
Wapo
Bolt,
Nani?
Memphis Depay.
Usain Bolt walimkata Manchester kwa sababu sio, he's not a footballer, he's not a footballer. Ni mtu ambaye anakuja hapo kama for leisure. Unaona? Manchester haiwezi ameenda Borussia Dortmund wameingia mitini.
lakini yeye hakutaka kucheza.
Mwisho ameenda kule wanamwambia nani huyo Maradona anamwambia njoo kwenye klabu yetu huko Jamaica, Maradona.
Uarabuni.
yule cheki wa Arsenal keeper ni mpiga drum mzuri.
It's only for business.
Unaona shughuli.
Unaweza kuwa unapiga drum lakini unafuata program za club au program za timu. Timu inaenda mazoezi unakuwepo. Lakini sasa sisi tunasikia timu iko kwenye mazoezi, jamaa yuko Marekani. Sikia timu sio iko wapi, yuko Kahama. Mimi sio kwamba kwa ubaya, lakini mimi naongelea haswa kwenye swala zima la soka.
Kama tarehe 22 ataperform kwenye Fiesta, si ndio?
Timu itakuwa
Kwa kipindi hiko Coast itakuwa
Okay, jamani tuiangalie ni Simba na Mtibwa.
Tuacheni Coast yetu.
Simba na Mtibwa leo hii zinaitangaza Tanzania kwa mara nyingine tena. Simba hivyo walipata ile ajali ile mashabiki tu wa kuumia, ni ya kawaida.
Hamna aliyeumia wala waliendelea na safari baada ya kuripoti polisi katika polisi kule tayari walikuwa wako nani Zambia, na ile ajali wamepata kilomita chache kutoka mji wa Ndola, kwa hiyo ni katikati katikati na kama dakika 45 kufika nani Kitwe.
Gari liliendelea. Polisi Tanzania, polisi Zambia. Tayari Zambia. Kwa wako sawa kabisa mashabiki.
Wako sawa kabisa, na mimi jana nilijitahidi niliongea nao, hakuna aliyeumia, ni ile kioo tu kupasuka pale, kwa sababu gari ile iliyokuwa imebeba magari inapeleka nani Zambia huko iligonga eneo la upande huu wa sio wa dereva, kwa hiyo kioo kikapata crack kikavunjika.
Ndio hiyo hapo picha. Hem, tumsikize kocha. Jana kocha wa Simba na Haruna Niyonzima walizungumza kuelekea katika mechi yao hii ya leo. Hem, tumsikize kocha Patrick anazungumziaje kuhusiana na mechi ya leo Maanake kule naona aliwazodoa pia waandishi wa Zambia walikuwa wanauliza vipi Mbabane nini, wakaambia hiyo mechi ya Mbabane ishapita, tumequalify sisi tu katika. Tumsikize Patrick
Timu nzuri.
Qualification against Mbabane, it's already
Kufuzu dhidi ya Mbabane imebakia kumbukumbu.
now we are focused on this game, and we know we will face a tough opponent because Nkana, it's a good team We have the same target, so that's why, as I said, it's a game, it's 50-50, and I think the people and fans will see good game tomorrow and also next week in Dar.
Sasa hivi tunaangalia mchezo huu na tunajua tunakutana na timu nzuri ya Nkana ambayo lengo lao ni kuingia hatua ya makundi. Tuna malengo sawa, ndio maana mchezo unaonekana ni 50 kwa 50. Nadhani mashabiki wataona mchezo mzuri kesho.
huyo akiwa ni kocha wa Simba, lakini pia Haruna alizungumzia kwenye press conference ya jana kuhusiana na mechi na akasema wachezaji wako sawa.
Mchezo wa kesho hauwezi kuwa rahisi.
The morale is, of course, is very high, and
Morali iko juu. Naweza sema mchezo wa kesho hauwezi kuwa rahisi, lakini kama wachezaji tunajua hii ni kazi yetu.
tomorrow it will not easy. As players, you know, it's our job to make sure that
Tutahakikisha tunajitoa kwa uwezo wetu.
we do our best.
Okay. Huyo ni mchezaji Haruna Niyonzima wakiwa jana wanazungumza. Mechi ni leo saa 10. Usisite kufuatilia Azam Sports 2. Mechi hii itaonyeshwa moja kwa moja. Kwa hiyo maanake kuna wale ambao wanapiga simu, bwana ipo ipo, tufuatilieni katika matangazo yetu. Lakini Mtibwa wako Uganda wanacheza na KCCA
Yeah.
Vipi Azam itaonyesha?
Hapana.
Hii mechi ndio ilikuwa nzuri.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Lakini tutatoa matokeo.
Tutaifuatilia tu.
Hem, tumsikize kocha Katwila anasemaje mara baada ya timu yake kufika Uganda, wanacheza na KCCA leo.
Toka. Hali ya hewa sio mbaya sana, lakini ukilinganisha na tulipotoka ni joto, lakini nafikiri haiwezi kutuathiri sana kwa sababu sio jua kali wala sio baridi. Kwa hiyo kikubwa tu iko nomo katikati, kwa hiyo hamna shida yote, na tumetrain jana na leo at least tuna train tena, kwa hiyo vijana wako vizuri.
Hiyo ikiwa ni kuhusiana na mechi zote za leo. Mimi kusema kweli nawapongeza vilabu vyote viweze kushinda, viende hatua ya pili, na ikiingia ni hatua ya fedha, si ndio Jabiri?
Mtibwa atabidi wasubiri watu wanaotolewa. Yaani kwa mfano Nkana au Simba atakayetoka anakuja huku kwa Mtibwa kwa shirikisho.
Wanaotolewa kwa Simba ni hatua ya fedha.
Lakini kwa ratiba ya sasa hivi ilivyo hamna ile ya tabia na hamna nini hiyo ya kushuka kwenye Confederation.
Wanacheza mchezo nyumbani afu wanaenda hatua nyingine.
Kwa mwaka huu hamna.
Ukitolewa Champions League umetolewa.
Umetolewa.
Nafikiri atakuwa kwa sababu hiyo kalenda kubadilisha hizo kalenda nyingi za CAF.
Yes. Kwa hiyo hamna timu itakayoshuka.
Kwa hiyo maana Mtibwa naye akishinda hapo anaingia kwenye group stage.
Kwa alifaidika ni Yanga tu misimu miwili ile.
Alifaidika Yanga tu, umetoka kwenye nani Champions umeshuka kwenye Confederation. Lakini kwa sasa hivi hakuna kama, kwa hiyo kama Simba akifungwa na akaja kufungwa na hapa Dar es Salaam basi na ametoka moja kwa moja.
Na Mtibwa akishinda maana anasubiri group stage.
Anasubirije sasa? Sasa hivi unajua wamesiku hawataki timetable ndefu.
Asi tunasema anaingia moja kwa moja kwenye group stage. Mtibwa akishinda hapo Mtibwa.
Akifungwa. Oh, okay. Kitu kama hicho anaenda moja kwa moja kwenye group stage.
Okay,
Lakini pia Philip, kabla hujaondoka hapo, unaona kidogo Simba anapata mchekea Zambia.
Mchekea una maana gani?
Kwa sababu klabu zinaisupport klabu za Zambia ambazo ni against Nkana. Ukiangalia mfano leo asubuhi nilikuwa namuonyesha Hassan hapa picha za mashabiki wa Zesco wamevaa jezi za Simba wanaelekea Kitwe.
Kama mambo ya huko
Kwa hiyo ni kuna raha fulani hivi. Yaani kule kama Dar es Salaam ilivyo Simba na Yanga, kule Nkana na Zesco vile vile.
vile vile.
Zesco wote leo niko kwenye magrupu huku naona yani wana bendera ya Simba, wana jezi za Simba. Yaani kwa hiyo
Sasa mbona useme kama wewe ndo walikutuma ununue?
na mimi ndo nilionunulia.
Uliona hapa Tanzania?
Ndio.
Nunua akawatumia.
Japo
Waliniambia niwanunulie.
Unajua sisi season hii ya MTN Super League ya Zambia, ushindani mkubwa wa ubingwa ulikuwa kati ya Zesco na Nkana. Kwa hiyo Zesco alichukua kwa difference ya pointi 4. Yani 80 kwa 76. Na Zesco alikuwa hajafunga magoli mengi yani kwenye ligi msimu huu amefungwa na Nkana ambao alifunga magoli 66. Na Zesco alifunga magoli difference nafikiri ilikuwa 31 kwa 39 goli difference, kwa sababu wale walifunga 66 wamefungwa 27 Nkana. Kwa hiyo naamini yani labda Zesco anaona kwamba hawa Nkana hawa ngoja na sisi leo tukamalize vidonda vyetu.
Tumalize fitna zetu.
Na
Kwa hiyo yani leo itakuwa burudani, ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu.
mimi kama nilikuwa naota sijui au nimeona mahali wanasema kwamba Nkana mechi 42 nyumbani hawajapoteza.
Sasa sijui mechi 42 hajapoteza nyumbani.
Ni kweli wana mechi 42 hawajapoteza.
Naweza kujiuliza hali ikoje.
Yaani ni mechi ngumu, ni kama alivyosema kocha Simba Patrick Aussems. Hata mimi pamoja mimi natoa 50 kwa Nkana, 45 kwa Simba, yani ku go through kwenda kwenye group stage. Lakini kama anavyosema kocha Simba, ni mechi ngumu ambayo unaweza kutoa 50-50. Yani any team anaweza kwenda kwenye round inayofuata.
Kipindi kabla hakijaisha, unajua jana katibu wa TFF alizungumza.
Sijui Walili sijaiona wameripoti.
Alizungumza kwa kirefu katibu wa
Walili sijaona huko kwenye magazeti wakiandika.
wamezungumza.
Ipo, lakini kwa sababu mambo
Ipo.
Kuna mechi zingine
anayozungumzia hayana mashiko kibiashara,
Hebu tumsikize basi kidogo.
kwa hiyo imewekwa ndani.
Lakini ni masuala ya Wambura na masuala ya udhamini, lakini Wambura kwamba nao wamekata rufaa. Hebu tumsikize katibu.
Ile ya milioni 300
Itakuwa tayari hivi punde, lakini ndivyo ilivyo. Amezungumza katibu.
Unajua technically ukiangalia hilo swala ni kama TFF sasa ndio imekwenda mahakamani kumshtaki Wambura. Kwa sababu Wambura alikwenda mahakamani, hakwenda kuishtaki TFF. Alienda kuomba review ya maamuzi yaliyofanyika na TFF.
ya mauzi yaliyotoka.
Hakwenda kushtaki. Kwa hiyo hakukuwa na shauri la msingi kwamba kesi inabidi isikilizwe.
Hem, tumsikize katibu, simsemee katibu Hassan.
Kwa hiyo wakafanya review.
Tumsikize katibu Kidau. Kidau, hem tuambie.
Sasa hivi mimi na zaidi ya mwaka mmoja ofisini, moja changamoto kubwa ambayo naiona kubwa kwenye ligi ni pamoja na hiyo issue ya ratiba. Kwa hiyo inawezekana bodi ya ligi na yenyewe ilikuwa haina resources za kutosha, maana kuna resources nyingi, rasilimali fedha, rasilimali watu, lakini nimeona kuna mabadiliko kidogo kwa maana ya kuongeza rasilimali watu, lakini vile vile itawasaidia kwa ajili ya kutafuta fedha zaidi. Na sisi TFF tumekuwa tuko wazi kwamba bodi ya ligi inapoelekea inapaswa kwenda kuwa independent, inapaswa kwenda kuwa kampuni isimamie ligi yenyewe. Kwa chochote ambacho kinafanyika, asilimia kubwa tumewaachia bodi ya ligi waweze kujiendesha. Na of course unapoongelea bodi ya ligi unaongelea vilabu vyenyewe ambavyo vinashiriki ligi kuu. Kwa hiyo nasema ni muhimu sasa kwa vilabu kupitia chombo chao kuhakikisha kwamba vinatatua changamoto zote zile na kufanya tunakuwa na ligi yenye ushindani.
Okay, kumradhi, hiyo ya kuhusiana na hiyo ya nani ya kuhusiana na Wambura hiyo haipo, samahani sana, lakini hii ni miongoni ambayo amezungumzia katika mkutano wa waandishi wa habari jana.
Katibu anasema ya ushindani.
Mambo mengi amezungumza sana. Jabiru kusema?
Nimemsikia anasema kwamba vilabu vyenyewe vihakikishe ligi inakuwa ya ushindani.
Na mimi nasema kitu kimoja, waandishi tumeimprove sana kutoka kuripoti kuipa migogoro nafasi kubwa na kujikita kwenye yale yanayotokea uwanjani na yale ambayo wanapenda mashabiki. Hii ni credit moja kubwa sana.
Hata mimi nakupeni, maana zamani nyinyi mlikuwa kwenye front page.
Zamani sisi tulikuwa Yanga asili, Yanga kampuni. Simba nani, Simba nani. Yaani sasa hivi tumeachana na hiyo kitu. Na hiyo ni credit moja kubwa sana kwetu. Ndio maana unaona hata mambo ya uchaguzi wa Yanga na sarakasi za TFF sio mahakamani, watu wanaweka ndani huko kidogo tu. Ukitaka mtasoma kwenye WhatsApp huko, kwenye nini, kwenye magazeti tuna concentrate na vitu ambavyo ni constructive, ni vya msingi. Na hii ni jambo ambalo nadhani inabidi tujipongeze.
kwa kweli.
Na
Na sio tu, lakini pia Hassan,
Mmeacha siku hizi kuwa kwenye pande, kuwa kwenye pande.
sio tu kuwa kwenye pande.
licha ya kusema kuacha,
Zamani mlikuwa kwenye pande. Ndio
Hata
ngoja nikwambie,
maana
sasa hivi huwezi kuepuka kuwa kwenye pande, lakini
hapana, ngoja nikwambie, unajua zamani vilabu vilikuwa havijatulia. Umenielewa? Katika uongozi wa Tenga alikuwa anajitahidi kuifanya TFF taasisi. Kwa hiyo migogoro ilianza kuondoka TFF. Na nani vilabu ni wanachama wa TFF. Wakaanza kuiga ule mfano. Kwa hiyo migogoro yote, na Tenga alikuwa anaikemea sana, ikapotea. Imeondoka, yani na imeondoka kwa staili gani?
ila sasa hivi inarudi.
Kutokana na sasa hivi itarudi kutokana na haya mambo yanavyokwenda, lakini si kwa kiasi kile kilivyokuwa zamani.
Itarudi.
Wewe unakumbuka zamani Yanga huku, Yanga asili, Yanga
Okay.
Muda umeisha Philip.
kampuni, Yanga sijui nini,
Unajua
Muda umeisha.
Simba the same.
kuna nani mmoja Philip.
Muda umeisha bwana.
Ndio watu mtu wetu alikuwa Buguruni pale, kuna wadau watakiwa watembelee pia.
Ongeze.
Wampe maoni kuhusiana na usajili Nevada.
Nevada.
Wampe maoni kuhusiana na usajili maana
Wiki ijayo.
Watu wa Nevada habari gani?
Wiki ijayo, wiki ijayo.
Alafu sasa hatujaenda siku nyingi Nevada.
Yes.
Lastek, hongera sana.
Nashukuru.
Kwa ulichokipa hivyo atugawane basi.
Iko kwani Jabiri alishakula toka jana.
Lakini Philip, kuna kitu umekisahau.
Jabiri? Jabiri ana.
Teko amenisingizia.
Unaona hiyo hapo picha ya nani ya Lastek. Hongera bwana Lastek. Hiyo hapo hiyo unamuona rafiki yako.
Hiyo ni Kilimanjaro.
Kafika.
Hapo alikupo Horombo, hapo alikupo
Hivi iko ni nani hapo Uhuru Peak kweli?
Yaani nyewe mnapiga fitna sana.
Horombo.
Muulizeni Ashamwaji wa Tanzania huko awaambie nilifika au sikufika.
Naye alikuwepo.
Alafu mimi nina nani, kwani kwa nini alivaa kama Shilawadu yule nani Sud Brown? Au naye
Nani mimi? Unajua kutokana na hali ya hewa lazima ufunike uso wako nini.
Alivaa baridi, baridi. Inapita kwenye inaenda kwenye pua.
Ndio maana unaniona nimerudi bado niko soft, vinginevyo ungekuta pua nyeusi mara huku.
ndio maana umerudi soft bado.
Jamani, asanteni sana.
Philip, kabla hujamalizia, TOC waliandaa, nilikuwa Dodoma nafikiri last week.
Asante sana. Dodoma wiki iliyopita kwenye nini, kwenye mkutano.
Ya mimi niwapongeze TOC kwa kile walichokifanya.
Sekunde wamefanya nini?
Walikuwa wameitisha, ulikuwa ni mkutano mkuu wa kawaida, lakini wakaweka semina ya uongozi. Kwa hiyo ilikuwa ni semina nzuri sana na vyama vyote karibia vilikuwepo pale.
Philibert Bai bado katibu.
Yeah, Philip Bai bado katibu na Gulam bado rais.
Asante. Asante sana, asante sana. Siku njema, Jumapili njema. Baadaye ni Nkana na Simba.
Bado na matatizo na
Hapa.
Philip ana matatizo sana.
Rafiki yangu sana, rafiki yangu sana.